Baada ya sintofahamu ya muda mrefu juu ya wachezaji wawili Haruna Hakizimana Niyonzima pamoja na Juuko Murshed ambaye aliweza kuonyesha kiwango kikubwa kabisa katika mchezo dhidi ya Taifa Stars kule nchini Uganda. Haruna Hakizimana Niyonzima anarejea akitoka nchini kwao Rwanda akiwa pamoja na Meddie Kagere kuja kuitumikia klabu yake ya Simba. Wachezaji hao wawili Juuko Murshed pamoja na Haruna Hakizimana Niyonzima wameweza kusamehewa. Kwa upande wa Juuko Murshed, rais wa Simba Salim Try Again anasema
Tulikuwa na matatizo madogo ambayo kwa kweli tumeshayarekebisha. Tumezungumza na yeye, amenihakikishia kwamba amekuja kufanya kazi, na kwa sababu huyu ni mchezaji wetu na tulimsajili kwa malengo, tunaamini kabisa kwamba huyu ni mtu mzima na haya ambaye ametuthibitishia kwamba anakuja kuyatekeleza kwa vitendo, kwa sababu tunamuona akicheza timu ya taifa ya kwao, kazi anayoifanya, na hata hapa kazi anayoifanya tunaithamini.
Juuko Murshed naye ameweza kuomba radhi mashabiki wa Simba na kusema kwamba sasa ni kazi tu, na akiwataka ushirikiano ili aweze kurejea katika kikosi chake, ili aweze kurejea katika kikosi cha kwanza. Atapambana kwa nguvu zake zote na kuweza kuonyesha uwezo wake kama kawaida. Huyu hapa mwenyewe akizungumza.
Nimerudi kufanya kazi Simba na naomba wanachama na mashabiki wanipokee kama ilivyokuwa zamani, kwamba naamini pasipokuwa hao nisitafanya kazi yangu vizuri.
Basi unaweza kusema kuwa jeshi la Simba limeweza kutimia kwa 100% baada ya wachezaji hao kuweza kurudi kundini. Basi kuendelea kupata habari motomoto za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, basi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.